Tumsifu Yesu Kristu. Kwa upendo wa Kristu. Hongereni wote. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa mapadri, viongozi wa walei mliopo hapa, nimemwona katibu wa walei Kakanyaki, mwenyekiti wa vyama, shirikisho la vyama vya kitume, mwenyekiti wa WAWATA Taifa, viongozi wa WAWATA, UWAKA mliopo, Utoto Mtakatifu, WAWATA Chipkizi na wote mliopo hapa. Tumsifu Yesu Kristu. Leo maneno ni machache, maana vitendo vimekushaongea kila kitu. Cha msingi naomba nitoe shukrani kwa wote waliofanikisha jambo hili la leo. Kwanza kipekee namshukuru Baba Askofu Mkuu kwa kutenga muda kwa ajili yetu sisi. Asante sana baba. Pili, nawashukuru madekano wote, wametupa ushirikiano wa kutosha mpaka kufikia hapa tulipofika. Nawashukuru pia maparoko wote, wametupa ushirikiano mkubwa sana. Kipekee naomba niwashukuru pia baba mkurugenzi na baba mlezi wa WAWATA ambao tumekuwa wote katika vikao vyetu wakati tunaratibu jambo hili. Wamekuwa msaada mkubwa sana, wametufanyia wepesi mpaka tukafikia hapa tulipofikia. Asanteni sana baba zetu. Nawashukuru viongozi wote wa WAWATA, wa dekania na maparokia na kina mama wote kwa majitoleo yenu. Kipekee pia tunawashukuru UWAKA kwani wametuvumilia hasa pale tunapopigana simu za kukumbushana. Wakiwa nyumbani inabidi tu wavumilie zile kelele zetu. Asanteni sana UWAKA. Tunawashukuru pia VIWAWA, na wenyewe wanatupa muda tukiwa nyumbani wakati tunahamasisha swala hili, na pia wanatuvumilia wakati tunapofanya vikao vyetu wanapotukosa nyumbani. Asanteni sana VIWAWA na Utoto Mtakatifu. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, kama ulivyoona dekania zote zimewakilishwa, sina sababu ya kuzitaja kwa sababu walikuja wote hapa viongozi wao, kwa hiyo na uhakika wa uwakilishi wa dekania zote. Asanteni sana dekania zote na Mungu awajazie pale mlipopunguza. Kuna matukio matatu leo yametajwa asubuhi. Kwanza, miaka 25 ya Baba Askofu Mkuu, kuna miaka 10 ya upadri ya Baba Gombera. Naomba tumpigie makofi. Baba Askofu Mkuu amekuwa hapa kwa miaka 10 na sisi wengine hapa anatuona kama wageni, lakini amefanya kazi kubwa sana akiwa pamoja na Maua. Maua wetu ni viongozi waandamizi ambao walikuwa viongozi na sasa ni maua, wanatuangalia. Kama ambavyo siku zote ninasema ni kwamba wao wanatuangalia, lakini pia wanatupa ushauri na kutuongoza na kutuelekeza na kutuangalia kwamba hatutoki nje ya taratibu na misingi ambayo ipo kwa mujibu wa katiba ya WAWATA. Baba Gombera, naomba ukubali WAWATA Maua wasogee hapa kidogo wakupe zawadi yako na wewe, kwa sababu nadhani utafurahi zaidi ukiwaona wao, maana umefanya nao kazi kwa muda mrefu. Jimbo limeandaa zawadi, lakini naomba ukabidhiwe na WAWATA Maua. WAWATA Maua, naomba msogee taratibu taratibu wakati namalizia. Sadaka yetu ya leo ilikuwa milioni 19,146,850. Michango ya kutegemeza Visiga imeendelea kuongezeka kadri nilivyokuwa nimekaa pale. Sasa hivi imeshafikia milioni 302,650. Asanteni sana wale wote mnaoendelea kupunguza.
WAWATA Maua wamestuka kidogo, lakini naona njoni tu, karibuni WAWATA Maua, baba anatusubiri. Alafu WAWATA senior ndio senior WAWATA Maua ndio atakabidhi bahasha. Kwa hiyo mje mmejichagua kabisa. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, naomba uridhie Baba Gombera asogee pale kusudi waweze.
Baba Gombera tunda la kanisa ilo ilo, wawata maua ilo ilo ilo, kwa miaka 10 kanisa ilo ilo ilo, tumishi seminarini lo ilo ilo, umetupokea kanisa ilo ilo, jamani, tunda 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 kanisa hilo, tunda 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 kanisa.
Asante sana Baba Gombera, asante sana maua yetu. Nimeona wakati mnapiga picha jinsi mlivyokuwa mnafurahiana, kwa maana mnakumbuka miaka 10 iliyopita. Asanteni sana. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, sina cha zaidi ya kushukuru na kusema asante kwa wote waliofanikisha swala hilo. Mungu awabariki sana. Tukutane Visiga ya mwaka 2025. Sasa hivi tukio linalofuata kwa upande wa WAWATA ni hija ya ndani ambayo imekwishatangazwa, lakini swala la karibu zaidi ni kongamano. Tuna kongamano WAWATA, naomba tujitokeze kwa wingi kama ilivyo kawaida yetu, na pia kuna sare za kongamano. Nadhani mmeona kamati ya uchumi wamevaa, labda watokee kwa haraka haraka hapo. Hii ilivaliwa makusudi kabisa, hii ndio sare ya kongamano. Ni kitenge, sio mshono. Hicho kitenge ndio sare ya kongamano. Jimbo Kuu la Dar es Salaam sisi ndio wenyeji, lakini kitenge hiki kinavaliwa kwa wote, majimbo yote 35 yatavaa kitenge hiki. Lakini pia kuna t-shirt na zenyewe zipo kwenye ofisi ya WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam pale Mtakatifu Yosefu. Lakini tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukasambaza zaidi huduma hii. Kwa sasa hivi naomba muwahi tu, kwa sababu hatujui mzigo mwingine utakuja lini na ule uliopo karibu utakwisha. Mungu awabariki sana kwa utayari wa kushiriki kongamano. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa upendo wa Kristu. Tunakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa WAWATA kwa neno hilo.